Hello guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. We're here to bring you challenges we are facing in Kenya football, merits. And today we have our guest, Brian Odhiambo, one of the media personnel. So we're going to have a session with him. Atuambie challenges anapitia na growth ya football place inaelekea. Tutapiga story naye kwa while. Utamjua Brayo for inside. Unajua mmekuwa mkimwona tu hapo Facebook. So tunawaletea Brayo direct hapa, mtamuuliza maswali alafu tutaendelea mbele. So Brayo, karibu sana.
Yeah, shukran. Nice to be here na shughuli fiti. Naitwa Brian Odhiambo, sports writer na Mozzart Sport na pia promoter of grassroots football. Na nikisema grassroots football namaanisha National Super League, FKF Division 1, regional and anything to do with local sport. So shughuli zangu mingi nazipiga Facebook, X na exclusively Mozzart Sport.
Okay. Na Brayo, before tuendelee, Brayo ushacheza boli kweli?
Honestly, my last time nikicheza ball seriously ilikuwa 2011.
2011.
Yeah, nikiwa class 7.
Sasa hiyo hizi hata kimbia fiti.
Lakini kitu umekuwa ukiipenda.
Blanda, futa nimetoka surrounding ya ball. Kama ushaisikia jamaa anaitwa Kevin Amwai, while growing up, si huyu Kevin Amwai wa sai.
Sure.
Oh, ule wa kitambo.
Kuna yeah, zile time za Joe Kadenge kulikuwa na Amwai na mpira.
Eh,
So hapo ndio hiyo ni jamaa pia ametunacha kiasi tunatoka pamoja hapo.
Okay.
Na natambua Martin Shikuku was once head wa KFF, Kenya Football Federation.
eh,
Yeah, so hapo ndio home pia. So nimetoka tu familia ya ball. Kila mtu anapiga ball except mimi na another guy ni tuliamua kufollow vitu tofauti kwa life.
Okay.
Yeah.
Which is good pia. But tunaona umekuwa so passionate na football.
Nimekuwa so passionate na ball juu nimeona issue watu wamepitia na ball, na at a young age mi ni msee nimeraisiwa na well-wishers, na time naraisiwa na well-wisher inamaanisha that kuna vitu fulani huwezi fanya ama unakuwa restricted.
Okay. Okay. Sure.
So one of the things nilikuwa restricted ilikuwa ball, na ndio ilifanya hadi nikatoka field because ungepata unaenda game pengine wanakam na issues, unaambiwa hey, at a young age ujue mtu akikwambia ukifuata ball utakuwa prostitute, tayari as a kid
Yeah.
inakusumbua kwa akili.
inakusumbua kwa akili.
Okay.
Yeah, so ningejificha despite hizo restrictions zote, mi ningechapata 20 kilometers kwa mguu kutoka base inaitwa Shapalo kwa Butere hadi Sabatia.
So umegrow Butere.
Yeah, mi nimegrow Butere.
Juu mimi
BTR.
Yeah.
nikijua Brayo ulikuwa Kericho.
Yeah, nilikuwa Kericho.
Ah.
Nime grow different parts of Kenya, but Butere ndio imeni mold ile later parts of development.
Okay.
Imekuwa Butere na Kericho ikamalizia. So wase kama wakina Alan Wanga, kuna the likes of Polo Katwa, the likes of Awita Bat, kuna Gideon Were, kuna Mark Asa, huyo amekuwa Mwatate sasa yako Teite.
Okay. Ah, Makasa. Makasa alikuwa kocha wangu.
Yeah.
Alikuwa coach wangu pia.
Hawa wase wote ni watu mimi nimekuwa nikisneak naenda kuwa watch wakicheza.
Yeah.
Oh.
Okay.
Yeah, hata Gideon Were, defender Mwatate United.
Yeah.
Huyo amekuwa mwalimu wangu.
Were namjua. Were alikuwa mara mwisho alikuwa Murang'a
Yeah, sasa yako MCF.
Hapo MCF, yeah.
Yes.
So unasema umekuwa ukiona akicheza ball.
Hao ni wase nimeona wakicheza ball na ni wase nimefuata kila mahali and ilinipea ile spirit. Design nilikuwa naona hey, wana hustle, nasema hapana, this football should be made better. So passion ikaingia tu na tuko on the right course to making it better.
Okay. Yeah, juu sasa kwa industry umse ameingia kama ameingia kwa media. Ushaona? Na mimi nikijua Brayo kwanza alini market sana. Hiyo time yangu nikiwa team manager nilikuwa one of the youngest team manager.
Team managers.
Na yeye alini market sana.
Yeah.
Yaani unafanya kitu poa sana Brayo. So Brayo, unapitia challenges gani
Shukran. Hii shughuli lazima iko na challenges.
kwa hii shughuli? Maana juu unajua, sorry, kitu unajua unafanya voluntary na ukianza ulikuwa unaingia huko unajua utaanza kupata do, Which what inspired you kuingia kwa hii industry ya platform ya media baada ya kuingia kwa football?
Yeah. One, niko na hiyo passion tu for media. Kutoka nikiwa mdogo mimi nilikuwa nishajua. Unaona ile una grow ukijua nitaenda media. Yeah. Mi kila kitu nilikuwa nafanya nitaenda media.
Sure.
Hadi niliambia guardians wangu at one point, mi hata nikipata A, msijisumbue, mi nitaenda media. Na I had a school in mind.
Media media.
Siwezi sema hapa. Hadi walete do. So, nilikuwa na shule in mind. Nikasema nitaenda huko. But unfortunately kufika mahali kidogo after form 4 vitu zikawa tricky.
Sure, challenges kabisa.
Challenges zikaingia. But kampuni nilienda ikanifungulia njia, nikapata kulikuwa hapo na radio station, na kuanzia first year mi nikawa integrated into media. Nikapewa show yangu ilikuwa inaitwa Midundo na Michezo.
That's good.
And podcast ina happen siku mwalimu wangu wa media who ushered me into media na production amekufa leo asubuhi, anaitwa Florida Kendi, rest in
Sure. Oh, so sorry, so sorry.
Anazungumza.
peace.
Yeah, so sorry.
So ni kwenda kampuni, nilienda kampuni nikiwa 17 years, nilimaliza haraka sana hadi HELB ya kwanza mimi sikukula.
Ndio, hata una ID.
Sikuwa na ID.
Eh.
So nikaenda dean of students, naambia jamaa, mimi nimeona radio station pale kwa gate, mtanisaidiaje? Akanituma enda niandikie news chenye unapenda tu ulete. Nakumbuka story nilifanya ilikuwa about Harambee Stars na Zoo Kericho.
Wow.
So the moment tu aliona Zoo, akaniambia next weekend saa nilipiga, na it was my first time ever kupiga tu kama hiyo, na pia sikuwa na ile knowledge ndani kabisa.
Unasema hiyo story ulipiga poa sana. So alikwambia uandike tu script, eh?
Ni ile draft juu juu tu.
Yeah, script tu, anything kuhusu anything ningependa. So nilikuwa na choice ya kuchoose sports, chochote, but nilienda tu na football. So akaniambia, Brayo, I have gone through hizi vitu zote. Next Saturday saa 5 kamili kupate mahali fulani, kupate kwa gate za studio.
Wow.
Sikujua nini ita transpire. Kufika pale nikaambiwa, je, mimi msee ukiniona unaona huyu jamaa hawezi ongea, nikimpea hii shughuli hatachapa hii shughuli.
Yeah. True. True, true.
So presenter alikuwa pale ndio Frederick Fredua. Kanaangalia, akauliza huyo msee, uko sure jamaa atafanya chenye anataka? Sitamuuliza mambo ya ZZ, Zinedine Zidane, mambo ya juu media zetu mingi ni European football.
Hakuna mtu anataka kuongelea Kenya.
Yeah. Sitamuuliza aanze kubabaika on air. Kaambiwa acha nimjaribu. Tulipiga shughuli na ule jamaa, tunakumbuka dakika ya mwisho tukimaliza aliniambia kuja tena next Saturday.
Juu sasa jamaa akikuona anaona msee ni introvert.
Yeah.
Hauna story.
Anaona msee hawezi piga story.
Yes, but wakati nilianza kumchambulia mwenye akafeel okay, it was
So hapo ulikuwa unaongelea story za timu za majuu.
za majuu tu. Juu sasa ndio nataka huo upenyo, nimeingia, yeah, nifike pale.
Limelight.
But sasa kuingia nikarealize hadi listeners wa Fredua wamenipenda kumliko sasa. Like, yeye ndio
Jamaa kuogopa unataka kumharibia job.
hapana, ni jamaa roho safi sana. Up to now tuko yeah, tuko close.
Close.
So akajua hapa na deal na kijana mdogo. Enyewe nilikuwa mdogo juu hadi kuvaa sijui kwa najua hadi kuvaa. Nimetoka tu shago kwa Mteres.
Sasa nikuulize Brayo, before ni hata uingie nini college, ulianza mamjengo ama ulitrek ama what transpired you to ndio ufike hadi kwa hiyo nini hata uingie shule basi?
Hii itataka siku tu ingine, but juu juu tu kiasi. Like mi wazazi wameniacha nikiwa 2 years.
So sorry.
2 years nilikuwa nishajua sina baba, sina mama, sina sis. Hii dunia niko
Kwa sorry.
One month.
one man army. So ikawa popote penye mi nitaishia ndio nitaishi. Kusoma ikawa ni kura za Maulana na walimu. At one point 2012 nikaribia ndio nimefanya class 8 2012. So kidogo ni miss out.
Si rahisi.
Na reason ya kumiss out ilikuwa birth certificate.
No.
Unapata familia nilikuwa nimetoka pia si fiti.
Okay.
Shosho yangu Alikuwa ana depend kwa miwa nini, alafu Mumias ikapika
Well wishers.
Ikakuwa dead.
ikadedi. So wewe uko tu. So kama iko hakuna, na pia vijana wake huyu mauncle zangu ama brothers wa babangu, siwezi wa blame juu naelewa life iko na vitu mob. Hao wali focus na vitu zao.
Walikuwa washajua at that moment, walijua huyu Brayo mambo yake ni football. Ulianza kuonesha hii stuff ukiwa mdogo.
Yeah, at that moment, to be honest, mi hadi saa hii hakuna mtu anaweza tell anything kunihusu.
Ah.
Sure.
Because zile vitu wetu umeniuliza how life ilikuwa tough. So at one point hata before ningekampo, mi nilikuwa nachuna kahawa hapa Gatundu. So gari zingetoka, kuna hizi lori hubeba wase, zingetoka route ya Juja, zinipate base inaitwa Mng'ela. So tunadandia hapo Mng'ela na tuko Gatundu ndani.
Hey, sorry.
Tunachuna siku zisonge zijipe.
Hey, ilikuwa sasa.
Yeah, so hakuna msee yote pale home angejua huyu boys anataka nini.
Oh.
Ilifika time nikafeel anyone ako close to me ni enemy. Yeah, so ball passion iligrow. Passion ilikuwa in ndani yangu, siambii mtu. Hata ningekaa solo, ningepata natangaza ball ama nimechukua, kuna kama umeishi surrounding ya ushago unajua kuna hizi
Yeah. Yeah. Huyu msee amekaa sana Bungoma.
after umelima kuna mawe mawe. So ningeunda tu post, pia nilikuwa restricted, siwezi enda kucheza na wasee vitu kaa hizo. Yeah, nachukua hizo post naanza tu kurusha nikisema bao bao, na mimi ni fan huge sana wa Arsenal. So ilikuwa yeah, tumepigwa 8 na Man U.
Oh, timu kubwa.
So ningechukua hizo post narusha mawe, ni make sure tu 8 of them imeingia ndani na niseme hiyo sasa ni Arsenal.
Zikiwa zimejaa ndani.
So nimelipishia.
Umelipishia Arsenal.
So hivyo ndio ilikuwa ni kitu mwenyewe nilijua, lakini hakuna mtu close to me alikuwa anajua.
Wewe ni fan wa Arsenal?
Mimi ni fan wa Arsenal kutoka kitambo.
Na hapa Kenya
AFC Leopards.
timu kubwa.
Wow, that's my team.
Yeah.
That's my team. Lakini kwa nini wase sijui Kenya ukiwa Mluya wewe lazima tuko FC. Eh? Tofauti na TZ. TZ unajua timu waiko tribal. In Kenya ukiwa Mjaluo wewe ni Gor Mahia. Ukiwa Mluya wewe ni FC automatically. Kulingana na wewe uko kwa media. Unaona hii ni kitu poa.
Naweza sema si juu ya kuwa tribalistic, but ni juu Kenyans are civilized in a way that kitu chako huwezi acha.
True.
Ujue hizi hawa wasee wengine tukisema Mijikenda, tuseme Kikuyu, Ameru, kutoka kitambo kifollow history hawakuwa onyesha nia ya kucheza ball.
True.
That's why utapata hakukuwa na any team kutoka hizo region zao. Hao walikuwa wamejua acha tuone mambo ya kushona viondo vitu kama hizo.
Kweli.
But ukikuja angalia huku nyuma Western from the start tu utapata at least pale kwa village kulikuwa na football.
From grassroots.
Na pia hizi teams zikianza walianza kama Abaluya Football Club.
Club ya.
So hii ni Gor walikuwa pale pia na jina lao.
Oh, sure.
So kulikuwa na Luo Union.
Sure.
So at that small age mtoi akigrow anakuja akijua ball ball ball. Na ika happen kama babu zetu alishatuwekea AFC Leopards.
Kweli.
Sasa mimi ni nani niende kwingine?
So do you think hiyo story yetu ndio inainspire inafika hadi kwa national team? Unapata national team iko naye hizo tribe mbili sana sana.
Yes, inafika hadi hapo na ni watu kama Aboud Omar, kuna kijana wa Ulinzi Lothian, huyo ameitwa national team juzi.
Mbaya.
Ni wase kama hao kina Kapaito, kina Masud Juma kuinspire wengine.
Kweli.
Yesu ashawa inspire. Mimi kuna msali ni inspire na nikasema hey, nitapiga shughuli hadi nifike hapa.
Fike mahali.
Na huyu jamaa angesema tu acha mimi nifungulie wengine njia na arudi huku nyuma kuchukua wasee, hakuna kitu angekuwa amefanya.
True.
So watu kama Abu Dawas wanatoka tribe zingine, hao ndio wako na jukumu sahi to make sure that football is something favorite huko kwao. Boli ya Kenya wase wanasema haina do, but mi huwa contrary opinion. Boli ya Kenya iko na do kidogo chenye hao wasee wanapata.
Waanze tu tutaona tudogo tudogo kwa kwao.
Kweli kweli.
Ita inspire vijana wadogo wenye wanakuja.
Kweli.
Masud Juma kazi fiti, naona kuna kitu inakama.
Hata sasa amesign kwa hiyo.
Yeah, Duke Abuya naona kuna kitu iko jikoni inakuja, hiyo hadi mwenyewe sidhani kama anajua.
Haya.
Hizo za ndani.
Sasa tumetulia na Fabrizio sasa hivi.
Yeah, hizo ni za ndani.
Ni poa Brayo. So now that kwa media, una feel unacheza role gani?
Manze, role yangu big mi husema ni sports promoter. Na at one moment mi ni ule jamaa mwenye sina ile pride, mi huchukulia vitu tu ziko sawa.
Okay.
So hadi juzi juzi tu ndio nimeanza kuona, ujue mi hupiga tu na naenda, I don't care chochote.
True, true.
So juzi juzi tu ndo wasee wameanza kuniambia, jamaa, unajua unapiga kazi fiti. So mi sasa na feel visibility nimeletea grassroots football ni ya muhimu sana. Hata ka before nikuje, Tea alikuwa anapiga job fiti, akachapa Division 2 time Zua alikuwa huko, tukasonga, but sasa ikafika moment, unajua pia time unapanda juu inabidi uachie wengine, akafocus na pale national.
Yeah.
So time mimi naingia kuna msee alikuwa anashughulika na za chini, but sasa unaona watu ni wengi wanataka kufanya grassroots football and that makes me happy.
Sure. True.
Hii keki ni kubwa, ingekuwa wengine wangekuwa unapandweza kwa block. Hapana. Nafurahi through me visibility imekam na kila mtu sasa ana feel naweza ongelea hizi ligi za chini. So hiyo ndio one of the biggest change nimeleta. Na pia ukiangalia club zetu sahi wako very active. Hizi team of the week zenye tunatoa kila time, yeah, unaona wanashare hapa na pale, wachezaji wetu pia wanakuwa motivated.
Okay, Bro, speaking of grassroots football, eh? Una feel development gani inafaa kufanya, eh? Ndio tukuze hawa watu from hapa chini?
Tuanzie hata kwa uwanja.
Juu sasa ukiangalia literally ya Kenya, usipocheza NSL ama KPL kuna mtu anakuona. Kwanza saa hizi ilikuwa KPL, ukiangalia kulikuwa na hii endorsement ya KBC, walikuwa wanaonyesha game tu za KPL. So kuna talent, tuseme kuna msee ako Tana River mkali sana, anajua ball sana.
Yeah.
Kuna msee yuko Narok, anajua ball ni mkali, ushaona?
Yeah.
Lakini sasa ligi yetu iko safe sana na KPL. Ikishuka sana tu NSL. Juu sasa mimi nimeona Brayo akipromote NSL sana. Hata mpaka sasa hizi unaona kuna awards za NSL, kuna so una feel sasa kuna election, new people in office.
Yeah. Sure.
Una feel wanafaa kufanya nini?
Okay. Kwanza nianze na kusema congratulations to Hussein Mohamed.
Unawaaminia?
Namwaminia kitu watu hawajui. Nimeona hadi mtandaoni jamaa wengine walikuwa wanasema wanafeel I'm sad juu Nick ameanguka, juu maybe at one point nilionekana kupiga campaign kiasi tu.
Wewe ulitangaza msimamo?
So at one point wase wana feel nilikuwa side ya Nick ama side ya Team Blue.
Sure.
Yes, as a journalist I find it exciting. Na hiyo ndio kitu mimi nilifanya. Na sijui, but leo nitasema from the start wakati Hussein alianza, mi nilikuwa namwaminia.
True.
And I'm one of the people nilimeet na Hussein akianza shughuli.
Okay.
Ni msee mfiti, congratulations, ulinimeet. Nilikuwa tu, hakuna mtu alikuwa.
So ni sorry. Unasema Hussein akianza ulikuwa msee una grievance zake ndo zilikutoa kwake ama what happened?
Ah, tutafika tu hapo.
On the way. Yes.
So huyu ni kwanza aliniaminia wakati hakuna mtu alikuwa maybe anaweza niamini.
Okay.
Akanimi just a young me, hakuniambia chenye anataka nifanye this year.
Which year was that?
No, not this year.
Early December.
Last year August.
Okay.
Yeah, August ndo akipanga panga mambo yake. Akaniuliza ni nini naweza offer. Nikamwambia, nikamchorea plan yangu, nikatuma.
So we meet in person.
Yeah, in person. In person. Hata alinipea authority, anything naweza mtext, naweza mcall.
But pia mimi yule jamaa sipendi yeah, sipendi.
Upendi kubabaika mzee. Yeah.
So then tukameet tena mara ya pili. And one thing nawezawaambia, the guy has good vision for football.
Okay.
Kwanza grassroots football. How will we make it good? Our football has a lot of money yenye inaweza sustain kila mtu.
Yeah.
Mi nitakuwa fiti as a journalist. We kama hapa kwa podcast utakuwa fiti, wachezaji watakuwa fiti, federation itakuwa poa na gava itapata revenue yake, tax pia.
Sure. True.
One thing nafaa tuanze, say hatuwezi chochana that we can change everything at once, tulete broadcast hadi huko chini.
True, true.
Tunataka good structures. It makes sense ukuwe na 48 teams zinacheza regional league na hakuna reward unawapea.
Kweli.
One, TM hapa akiwa na shughuli, yeye mwenyewe atafute finances, aende alipe matchcom, ameweka wanaume pale 30 men.
Kweli kweli.
Hawa 30 men kuna wenye wako na watoto, wako na mademu, wanataka kushughulikiwa.
Wengi sana.
Yote ni huyu jamaa mmoja hajalipa referee.
Wazazi.
Then pia kuna msee pengine huko kwa federation, pengine waligwaruzana kidogo, anataka kumfinya, so inabidi tena atafute ajue venye atafanya ndio game ichezwe fairly.
Kweli. That's true.
Hizi ni vitu under new regime najua hazitakuwa. So how are we going to do this? We can't broadcast, lakini we can reduce the number of teams.
Yeah, that's good.
Instead tukuwe na 48 teams kwa county league. Mbona tusikuwe na ligi ya timu nane, na kwa zile zenye county ni kubwa kama Kakamega, let's say Nairobi, tukuwe na timu 16?
Kiambu.
Na hizi timu 16 zinakuwa competitive sana. Hao wengine tutakuwa na sub county na amateur football huko chini yenye itafanya hadi waingie pale. But tukuwe na timu kama Vihiga, ukiwa na timu nane, hizi timu nane unawashua wanapata jezi, wanapata ball, referee analipwa, uwanja inalipwa, medical inashughulikiwa.
So nani anawashughulikia na ensure kuwa wanapata hizi vitu?
Federation hiyo pesa iko.
Federation.
Well, no, coming to my question, eh? Kuna mtazamaji anaangalia, kuna swali mimi hunisumbua sana. Nimekuwa kwa industry. So ni team as itself inafaa kutafuta finance ama federation inaingilia aje place ku finance? Juu federation inaweza tafuta parastatals kama SportPesa. SportPesa watu tuseme kwa kila team wanatoa tuseme kama 10 10M. Lakini unaangalia team kama Gor Mahia 10M haizi
Haisaidii. Per season wanataka kitu
Kiazi.
yeah,
100 million.
Bana.
100 million.
Yeah.
So unafeel ni team zinafaa kuandika ma proposal kwa hizi parastatals wapate sponsorship ama ni FKF wanakuchip in?
Ikikuja kwa kutafuta finances, hii ni shughuli ya team, lakini federation ime disadvantage aje? Na mbona watu nalia federation? Mimi siwezi toka hapa niende niambie boss wangu, "Tafadhali kuja sponsor Vihiga United." Ataangalia there is no transparency and accountability at top level. Federation hakuna accountability.
Sure.
Nitachukuaje pesa zangu niende nipe niekelee pale?
Niwekelea.
Okay.
Then team pia zenyewe zinajifungia. Hauna physical office ama hata address one. Hauna proper office, nani atakutrust na do?
True.
Unaona, kuna time nimefanya a sample research Burundi, nilikuwa nataka kupeleka huko sponsors after vitu zimekuwa a bit tricky.
Okay.
Nilifanya nao for 3 years. So the first thing tulikuwa tunaangalia huko Burundi before tuwape sponsorship ilikuwa kila club watusaidie na ofisi yao. Unapata jamaa angechukua tu majina juu tunajuana, anajaza tu list, kumbe wewe hadi haujui.
Fundi wa kiatu tu anaitwa haraka haraka.
So yeah, so time unaenda unapata, ah, sio ni Brian tu kila kitu. So time unaona hiyo kitu, financer tayari anaogopa na nyuma, na hivyo ndo nilipoteza wase.
Anaogopa na.
Na pia federation yetu na Burundi niliona ni kama similar, wanakazia wale investors.
Okay.
Wanataka kati yao pia wao.
Yeah, nilibeg Alexandra Mienga, ni beshte yangu, na ndamtumia hadi acheki podcast.
Okay.
Akuzoee.
Like huyu jamaa nilimpush, kaambia wako hapa, nilimbeg meetings hadi ikabidi ikafika mahali nikamwambia, "Okay, kati yako itakuwa hii," ndiye akanijibu tupate.
Sawa sawa. Ish.
So such things, kama jamaa na encounter federation kama hiyo, atakuwa na trust na kukuja kwa klabu yako.
Haiwezi.
Ah ah ah.
Yes, but vilabu pia tu sort tu vitu zetu na tuweke competent people in place. Huwezi enda tu chukue jamaa aizadi kujiexpress, unasema huyu ndio president wangu. To define roles zetu fiti. Kama mi ni team manager, acha nishughulike na logistics.
Kweli.
Kama mi ni CEO, mi si CEO kuja ku encourage. Mi ni CEO kutafuta wasee. Kama mmeniambia role yangu ni kutafuta finances, acha tutafute msee ana match qualifications za CEO. Msee ako na connections zenye anaweza enda mahali popote akae, aongee na kitu isukumwe.
Okay. So in short, sorry, in short unasema lazima teams ziweke proper financial management, ambayo kila mtu kwa team officials wako, kila mtu anacheza role zake.
Team, yeah.
Okay.
Kila mtu ako na role yake.
Through that unaona inaweza attract.
Kama unajua role yako fiti, na unajua hii role yangu nitafanya nilipwe, mbona usitafute sponsors?
Na mafans kuna venye wana motivate pia masponsors pia.
True, true.
Mafans cheza role bigi sana. Sahii timu yangu iko na mafans 10. Tukikaa uwanja tunachukua tu tukutuku moja tunajifinya hapo. Then timu yako inakaa uwanja na bus 10. Sponsor ataenda wapi?
So basi
Yeah, mafans mna play role.
Tukija hapo kwa fans, nilikuwa naona kwa hiyo si kwa Kevin ama kwako, na msee alikuwa anasema federation imeingia inafaa ido away na hizi timu kama Bandari na Tusker. So hizi team, hizi company zisponsor hizi team zingine zenye zinaweza attract mafans. I was looking for the dialogue ya Bari. Bari anasema inakuwa gumu ku attract hawa investors, hawa ma sponsors, kwa sababu hakuna numbers kwa ground.
Team za parastatal.
Numbers za ground zinakuja ile time kunacheza game ya Gor Mahia ama Gor Mahia ama nini FC.
Bandari. AFC.
Hizi timu zingine fans ni 50.
Huwezi pata.
So msee akisema mimi na sponsor na game Mashemeji Derby ndo inaleta numbers. Tuseme kama Azam wanataka wauze decoder zao.
Decoder zao.
Na mpaka sasa msee ametoa do, lakini ile return haiko.
Iko chini.
Ukiangalia game za TZ ni Namungo inacheza sijui
Na Azam.
na Azam, field imejaa.
Yeah.
So Brian, unaona ni nini Kenya wanafaa kufanya ku attract fans kwa ground?
Tunaanza tu na basic. Yeah, hanga time hadi leo kuna games zinachezwa. But kuna msaji kuna game.
Hakuna.
TZ nilimiss kwa introduction, but mi nimefanya mapping na nimesukuma ligi kadhaa hapa Africa. TZ Championship kama NSL yao nimesukuma nao for 2 good years na division yao inaitwa First Division.
Okay. Okay.
Hawa wasee walikuwa na away. Kama leo kuna game, tuseme Stand United inacheza na Tabora United. Game ni kesho. Leo ama hii wiki yote utapata kuna tu fan mmoja ama hata mwenye team ametoa gari, wakaload speakers, wanazunguka tu wakitangazia wasee. Na hiyo ni kitu Kenya tunaweza achieve.
Okay.
Kama tuko na game, tupige tu lap, kama ni pale Kericho, tupige lap Kericho town tukiannounce even for 2 days. Na tuweke affordable ticket juu ukitaka kuanza kitu, hata mlevi ukitaka ache pombe ukimpeleka rehab, ufikangi tu kono unamnyima, hapana, utaanza kidogo kidogo.
Hapa kidogo kidogo.
So pia mafans wetu tukishafanya hivyo, tuweke entrance juu reality ni hizi vilabu zetu hazitegemei gate entrance.
Sure.
Hata ukiweka mbao, as long as hao wasee wamekuja watakama. Then wakishaanza ile culture ya kutoa, anza kuongeza 50 bob.
Na unaongeza pole pole juu hata kupenda game.
Ukiona jamaa anapenda game, kidogo kidogo pia wamezoea ile culture ya kutoa hata kama ni 20, ongeza hata 50. With the time, by the time tunafikia generation zingine, Hakuna mse ataona ugumu kutoa hata 10,000 kulipia ticket. But kama bado tuko tu tunataka tufike pale na tutaki kuzoesha, ni ngumu. Hakuna nitaamka siku moja uniambie regular ticket ni 1,000.
Sure.
Si jamaa tole aje. Inafaa uanze kuwa motivate pole pole. Segments. Watu watarudi. Huwezi jicompare na Gor, Shabana na FC. Hizi ni timu mtoto anazaliwa akiambiwa Torebobe.
Yeah, kweli.
Mtoi anaanguka pale Homa Bay saya anaambiwa Kogalo. Ukienda huko ya Matere. Yeah, but timu kama Bandari, which Bandari unajua kuna advantage big. Cost yote
Ni wao.
Ni yao pekee.
wameshindwa kuexploit.
Financial muscle wako sawa.
Yes, tuanze tu na vitu ndogo ndogo na mafans watarudi.
Manze.
Hiyo itakuwa poa. Juu unajua ndo ligi iende poa. So, mi hupenda kutumia sana TZ. TZ kuna vile wamegrow. Ushaona? Tushinda mwanzoni tulikuwa juu yao.
Yeah.
Kwa sababu wana hype game zao.
Mbaya sana.
Utapata media zao wanaongelea kuhusu game. Unaweza pata presenter anachambua first 11 ya Yanga, first 11 ya Simba. Lakini presenters wetu Kenya, mzee hata hajui players wa Gor. Hata nadhani kuna mzee ananiangalia lakini anajua tu Gor, hajui player yote ya Gor. So mzee nakuja grao kuangalia nani?
Hata kuna msee hawezi taja timu nzima.
Ushaona?
Yeah, unapata mostly nimeenda magame, unapata unaangalia unaona okay, so ni mimi peke yangu ndio niko huko. Lakini ikifika ile day something big is happening ama wanapeana kikombe ama nini na happen, unapata wasee wote wamefika hapo.
Unapata kila msee huko.
Tumeenda game fulani pale Dandora, Fortune Sacco versus Mofa.
Oh, playoffs.
Playoffs. Ilikuwa aibu sana kuona mwanahabari anakimbia kuuliza mchezaji unaitwa nani, anauliza coach, coach unaitwa nani? Off. Yaani inamaanisha tu how tumefall. Anyway, na understand media pia ziko na vitu zao na the end of the day wanaangalia revenue.
Yeah, true.
Utapata ligi ya majuu ina bring more revenue kuliko ligi yetu.
Done.
Get
Lakini wale wasee wa majuu, enda tu kaa chini, angalia clip za 1998 kurudi huku nyuma, angalia hadi fields walikuwa wanachezea, ilikuwa pathetic.
True, true.
Wakaamua kukaa chini na wakakaa na plan.
Strategize.
Yeah, ndio sababu wako penye wako. Sa, kama si tutazidi kufocus na huko majuu, ni nani atatuundia revenue kwa hii ligi yetu?
Kweli.
It's time to take responsibility. Wale wamekuwa pale, maveteran wamefanya job fit, tunashukuru. Kuna wasee kama the like of Fred Arocho, Jeff Kinyanjui amestick na ball throughout local football.
Sure.
Kuna Gilbert Wandera, Valentine Ochieng. Kazi poa, but
Arocho by the way naona anafanya kazi poa.
yeah, but sasa imefika time sisi new crop, acha zile stori za kusema mi nataka kuwa Fred Arocho, mi nataka kuwa Karoradu, mi hapana. Hii ball ukisema unataka kuwa kama ule msee, inamaanisha unataka ufike kwa redio uanze kututangazia Arsenal vs Manchester United.
True.
Kuwa wewe, go kama ni mi nilichoose, mi ni fan big wa Arsenal, lakini hakuna followers wangu kwa watai niona naongelea Arsenal.
That's true. That's true.
Hii crop inakaa kuna Mesha Kisenge, jamaa mfiti sana, ameniguide na hadi sahii ananiguide. Ni sisi to find ways za kumake hii ball yetu ikuwe marketable, tushirikiane na vilabu, tushirikiane na federation, up to an extent game yetu italeta tu audiences. Siku moja ukitembea hivi kwa njia unapatana na billboard ya Austine Odhiambo ana advertise kitu.
Sure.
Imagine our MVP hana any endorsement.
Endorsement. Hata nilikuwa nikuja hapo, hata umekuja mbele lakini iko sawa.
Amekuja ya picha.
Juu ushaanza, cha tuongelee hiyo topic.
Yes.
Una feel players wetu wa market poa juu nimesema nitatumia sana TZ. Unajua itabidi tutumie example yao ndo tu grow.
Hao ndio wamegrow hata
Ushaona?
Yeah.
kushinda.
Unaona wasi wako na siku ya Aziz Ki. Player wamekuja na launch sasa hiyo sasa ni siku
Hata unaweza pata TZ mzima umepaka dai ya inakaa ya Aziz Ki wote.
wako na siku yao, yani hii siku ni ya Aziz Ki. Ushaona? So una feel na players wetu ni wakali. Bado nimeona Duke Abuya ako kule Yanga na ana perform hata kuna game alikuwa
Mbaya sana.
Yeah.
man of the match. So it means our players pia wako na profile poa. Una feel wa queen ni wapewe hiyo platform poa. Juu hata hatuna endorsement, hakuna player kwa endorse.
Hawapewi platform na wenyewe pia hawataki kujitafutia platform.
Okay.
Huu ulimwengu wa social media, unataka nani akutafutie platform?
Kuna.
Wachezaji wetu ni jokers. Game imekuwa recorded, anajua fiti, lakini kumekata effort atafute highlight yake inakuwa hard. Hapo ndo tunaanza kwa kufail exam. Once siku wachezaji wetu watajua hii futa ndio career yetu na waanze kuact professionally, watafika mbali. Enda sahi transfer market, wachezaji wetu wangapi wako hapo? Very few. Hiyo si mimi nikuje nikuambie kuja nikuregister. As a player, uliza timu yako, nani anaweza nisaidia?
Unajituma.
Hiyo timu iko well connected, haiwezi kosa msee.
True.
Niko hapa, I do for players, lakini hakuna mchezaji hata mmoja ashairefer mwenzake. Eka dokumenti zako in order. We ni mchezaji, hauna passport, hauna profile yako, hauna video zako, unataka aje? Hizo ndio vitu. Ni kama mimi nikose wifi na nikose laptop, nataka nini?
Yeah, sure.
Hakuna kitu unaweza.
Hakuna kitu naenda kufanya. So wachezaji wetu, kuwa na CV yako, have your profile,
Okay.
kuwa na video zako na check discipline zetu, then tuweke social media platforms.
Okay. Sure.
Acha kwenda kutupostia ukiwa sijui na demu yako ni Give us vitu zako za field. Mi ni scout, nafanya EAI Lighthouse.
Sure.
Na tuna scout ya AC Horsens ya Denmark. Na kwa sheet yetu kuna mahali tuna include social media link. So time tuna present kwa mlani, ataona kila kitu, then ata click social media, aende watu umeshika county pale. Si hivyo ndio ameachana na wewe.
Hiyo ndo ameachana na kweli.
So yes, kila msee ako na life yake huko behind, lakini usituwekee pale. Hiyo ni page yako ya ball, tusukumie hapo.
Area kuna social media mbili.
Area tuko na mbili.
Eh.
Then number tukifika tena hapo kwa marketing, club zetu zinawafail. Gor, our biggest club, unaona anything kwa social media zao?
Hakuna.
Au ndio inafaa kuwa natuonyesha leo wachezaji fulani na fulani walitrain, leo Austine Odhiambo amekuwa hivi, kama nimeona amekuwa akivaa armband.
Sure.
Hakuna squad club imekuja ikatoa statement mbona anavaa armband.
Mbona yeye amevaa?
Hapana.
Yeah, so vitu kama hizo once wataanza kuweka uwazi, federation zetu pia ujue, once ujue vilabu wengine wanashindwa kuweka hadi statistics zao.
Sure.
Klabu inaweza kuwa sure inaweka statistics fiti hii Kenya, AFC Leopards na Nairobi City Stars.
True. Okay.
Nimeenda hadi nimeziona. So siwezi sema wengine wanafanya fiti juu hadi wachezaji wao at times wanadanganya stats. Kitu jamaa wajui, mi na keep stats zote after hapa hadi nitaonyesha hadi website na keep vitu zote na hakuna mtu anaweza access.
Sure.
So siku vilabu zetu zitatake hiyo seriousness, inamaanisha if nyi wenyewe mnaongelea mchezaji wenu, federation itaanza kuwaekea hadi kwa the official handles.
True.
Media itaanza kukuja. Ona kitu Tusker inafanya, media itakama. Media ikishatuingia ndani, publicity ikuje, wasi watakama.
Tutakuwa
True. True. That's true. Kwa sababu umesema kitu ya kwanza player ajibrand.
Yeah, player brand.
Atengeneze brand yake. Alafu clubs inafaa kurecognize wale key players.
Yes.
Yeah. Hiyo ni kitu poa, Brian.
By the way, umenotice hakuna player wa Kenya yote ati ni celeb tu. Hakuna hata
Na sanaa yetu ndio ikue kwa upande wa football. Unajua sasa sanaa yetu imekuwa divided sana. Ushaona? Ukiangalia football na hizi content creation zingine, na hizi zingine zinafanya poa sana. Ma showbiz na nini. Sasa sanaa yetu ya football tungekuwa tunaweza kuwa marketed vizuri, na hata fans wangekuwa ground. Ushaona? I was thinking sema upate msee influencer mkubwa sio kama Eric Omondi. Sorry. Eric Omondi aseme anakuja game ya Gor Mahia. Sasa utakuja wengi watajaa.
Wajaa yote.
Wengine watakuja kuona game, wengine watakuja kumuona Eric Omondi. So come to my question, Brian. Una feel our influencers wanaweza letwaje on board to transit kwa football?
Wana influencers ni they are Kenyans. Na kitu tunafanya bado inawaundia way. Wako na maringo sana.
Mwingine alikataa kuvaa jezi FC akasema wafunge hiyo mdhamini mwenye ako hapo.
Ah.
Ukienda TZ unapata Diamond atapiga jezi ya Yanga bila kuangalia M-Bet imeandikwa pale.
Eh.
Ya Simba ukipata Harmonize atapiga jezi ya Yanga.
True. True.
But hapa kwetu wanaanza kuwekea demands.
Restriction.
Kila msee anajua wakati umemuita definitely huwezi mwacha bure.
Kweli.
But it's time wajue huu bado ni mtoto mchanga, hayuko sustainable. At times tunahitaji hiyo goodwill yao. Msee tu aone hii ball ya Kenya ikisimama, kuna gigs zitakuja. Na hizi gigs watakukumbuka. Sahii King Kaka aende game ya FC. Ipo siku FC ikiwa stable, ikuwa na Ingwe Night, ikuwa na nini, hawawezi endea mtu mwingine, wataendea ule.
True.
So vilabu mingi hutamani sana kuwork na influencers, but hao influencers wamewekea kidole. Hata ukiangalia Gor, influencer na work nao kwa jezi unveiling, si influencers wa Gor, ni influencers wa SportPesa.
Okay, una feel ni communication between our influencers na club? Juu unajua influencers pia wanataka kusign contract za pesa. Unajua ndo wao wametengeneza brand yao kivyao. Ushaona? So ukitaka kutengeneza brand na market team, una feel ni communication ijaenda poa ama unataka wafanye na goodwill?
Nafikiria ni communication at times ijaenda poa juu jamaa attitude wako nao tu ni mbaya.
Okay.
Wanaona game ya Kenya ina anything. So the moment anaku approach ana feel, ah, vitu gani hizi?
True.
Na pia wale wachache wamepata chance wamekuwa dishonest.
True.
So communication ikuwe na proper structures. Niliona wengine walipewa hizi jezi za wametoa juzi za Harambee Stars.
Sure.
Eti wanatembea vijijini wakiuliza wasee maswali, wanapigwa jezi. Ukora tupu.
Sure.
Kuna day mi keep low profile, hata sijui mi watu wanijui. Jina wanajua mi sijulikani.
Nimesema wase wengi, viewers wengi hata wanaangalia wanajua Brian Odhiambo kwa Facebook.
So
Personally.
Waje muona personally. So this is exclusive.
Ndio time yako.
Brian huyu hapa.
Yeah, so jamaa nimeona nimewafollow mara kadhaa, nimeona how they do it. Wanakaa mtu na gari yao na msee mwingine kwa nduthi. All of a sudden kakundi imeanza, wameuliza swali, wana
Yeah.
Chop chop chop.
chap chap wamepea jamaa jezi.
Na hayo maswali ni ya football ama ni maswali gani?
Si mtindo za futa tu.
Last time nikiona ilikuwa maswali funny sana.
Okay.
Sikuona anything related to football.
Okay.
Na mtu alipia ni msee alikuwa na yeye na wakaingia wote kwa gari wakaenda. So penye federation iko na
So wamechukua tu wa record alafu, but that's not good.
wasonge. So hao ndio influencers tuko nao.
Sure.
Unaona tayari washafungia ile chance. Kama pale ilikuwa hapo hizi side tu za kahawa. If huyu jamaa angekuja genuinely na choose anyone hapa muulize swali hata ya Harambee Stars na ampige hiyo jezi, already asha spread love. Hao watu wote wenye wako hapo washajua Harambee Stars na wataanza kuifuatilia. Huyu akienda kwake anaenda kuambia watoi ama wale watu wako pale, ya hii jezi ya Harambee Stars imekuwa already, jina Harambee Stars ishafika. Then kuna aka community watu dharau sana, hawa wase wa boda.
Sure.
Hii ndio mbogi inaweza tusaidia pia kwa boli yetu.
True.
Ukitaka information yoyote ifike, unawapigia tu nao story. So team zetu kama wanaona influencers wamekuwa hard, tunaweza access hawa wase. Mse wa boda ukimwambia tu Gor Mahia sahii umpigie story, be assured atapigia customer next story, ama kwa ile kamkunji yao watahitaji.
Yeah. True.
Ndio maana hata maplayer wa Chelsea ama fans wa Chelsea ni wengi.
So hiyo ni avenue ingine yenye inafaa inakuwa explored. But sidhani kama influencers wetu wa Kenya sahi wako ready kuwork na boli yetu. Wanafeel hakuna market.
Okay.
So Brian, kuna swali. Turudi kwa maplayers kidogo. Ukiangalia sasa hii uone maplayers wengi wanatoka ghetto au wadogo. Si wengi wanataka kufika, hata ni kidogo sana wanaenda Premier League. Juu unaweza pata hata maplayer wengi utampata tu amekaa kwa gari hizi tu za kawaida. Utampata kwa manyanga bado anasumbua kulipa fare. Ni timu hazilipi ama structure ya kutoa wasee chini kuleta juu. Ama pia unaweza pata timu tu inaweza chukua tu player kutoka High school tu na wanamrusha tu kwa squad ya tuseme tu kama Tusker, tunaanza game. Tunapoteza njia ama form ni gani?
Kwanza hatuna hiyo proper transition. Hapo ndo tuko na issue bigi. Umeongelea hapo, kuna vitu mbili. Umeongelea mambo na payment na umeongelea mambo na transition. Honestly, hatuna transition. Juzi juzi naweza sema this year ndio nimeona at least watu wanajaribu. Migori Youth ndio klabu peke yake naweza kuambia wamekuwa na somehow transition.
Bas.
Unatoka academy yao unaingia team, Aziz anasimama na wewe hadi mwisho.
So Migori Youth iko na nini? Iko na academy.
Yeah, Migori Youth iko na academy na wachezaji wote.
Wow, that's good. Shout out to Aziz.
Yeah, Aziz anafanya job fiti, na pia kama wewe ni mchezaji wa Aziz, time unatoka Migori akuachilii hivyo, atakufuatilia hadi mwisho. Aziz, ukienda Kenya Police hautasign kama mchezaji wa Kenya Police, utaenda on loan from Migori Youth so that kama kuna njia zozote huko nje, ye mwenyewe mwenyewe anatafuta.
Okay.
Kina Elio Wande ndio yeye alienda huko, yeye ndo alitafutia Elio Wande. Kama kuna deal yote kutoka US, ye kila kitu ndo anafanya. So ni time tu vilabu zetu zianze ziweke good structures, na hii good structures itakam with good people. Ikikam patia do ball yetu bado ina struggle, but venye nimesema iko na do mob sana na iko na potential.
Okay, Brian, tukiwa tunamalizia, niliona ulipost kitu Facebook kwa page yako kuhusu motivation ya timu za NSL. Unaweza tuelaborate na wakaje na itakuwa aje?
Yeah, so for the last few years nimekuwa nikifanya awards NSL, but nilianza na coach of the month, player. Ikafika mahali nikafeel hapana, hii haifanyi enough kumotivate hawa wachezaji, so nikaintroduce hiyo weekly segment, but hakuna anything new peana juu financially pia sijapata hizo muscles nataka.
Sure. Okay.
So imekuwa tu hivyo posters na tunasonga mbele, and niko happy that zimekuwa zikisaidia wasee wengi. Kuna makochi najua wamepata job kutokana na hizo vitu nafanya, wamepresent tu hizo posters.
True.
Kuna wachezaji najua wamepata deals kutokana na hizo. Hadi niliona kuna club ikifanya unveiling ya player wao, sema alikuwa mentioned kwa player of the week mara mbili.
Sure.
So kuna jamaa tulipatana naye, ni mtu anataka kuichange futa, ana deal mostly na stats, na nikampea idea yangu how everything ina run, and aliguzwa though for trial, kasema kuanzia huu mwezi hii December,
Okay. Sure. Okay.
coach of the month, player of the month and goalkeeper of the month watakuwa wanapata token of appreciation, yeah, around $20 na
Wow, that's good. That's good. That's good. Wow. $2 is almost 3,000.
yeah, hapo hivi.
Yeah, that's good.
And hii ni kitu itakuwa open,
Afadhali man.
Okay.
wachezaji, mafans wenyewe ndio watavote.
Okay.
And nitaunda tu poll, wenyewe wasukume ku avoid zile repetitions.
Okay.
Apart from hiyo pia at the end of the season tutakuwa na customized golden glove na customized golden boot kwa ule jamaa atakuwa na assist mingi na mwenye atakuwa na si assist, mwenye atakuwa na bao mingi na clean sheets more.
Okay.
So nilikuwa nauliza, unajua last season nilikuwa huko team fulani inaitwa Bungoma Superstar.
So
So kuna maplayer wanajiulizanga, unajuanga aje hizi vitu? How do you go about na hizi stuff? Mashimo ni nyingi.
Lazima ukuwe umejipanga.
Oh, you're asking place anapata information.
Yani unapata hata anajua player mwenye hata yeye hajulikani huko.
Brian, unajua simjibu swali yako, lakini mostly of media personnel hawezi kuambia place anapata information for their security purpose.
Lakini sasa unajua kuna player anataka kujua. Ule player amekaa tu huko na Brian. Hata ukiangalia tu FB unajua ni bure.
Yeah.
Brian ni post.
Are you comfortable kutaja watu wanakupa information?
Like mi kila team niko na msee and mi deal na club chairman, ndio sababu utapata naweza post kitu alafu timu inakuja inanibash, nasema oh, eh.
Okay. Okay.
So unapata team mwenye ako pale ni admin.
No, yeah,
So
Admin hajui vitu zinaendelea kwa management.
Okay.
So mi nishapata kitu, nishaambiwa Hadi machairman wa NSL wenyewe watakwambia wanaweza discuss kitu kwa WhatsApp group yao.
Information. Okay.
Less than 5 minutes wanaona niko nayo.
Isha post. Speaking of that, when I was in Manchester United, kuna time tumeamua kupunguza players. Tumepunguza players saa 7 na tuko kwa boardroom. Tumepunguza players saa 7. Saa 7:15 imekuwa posted.
Kila mtu.
Kila mtu anajua. Hata ile tunataka tu change, kuna mtu tulimkata tunataka tumrudishe, tayari iko on air.
Shoka imetembea.
To call Brian. Brian, information unapata wapi?
Yeye anacheka tu.
Yeah, so
Anacheka lakini jambo poa, na it's a good thing. Mwenye anasema ame market players more. Mimi kuna players najua umse amewasaidia kupata teams kubwa za KPL. Au ma players wanakuwa ma top scorers. Umse ndo kwa platform. Clubs mingi sana za NSL na KPL Facebook channel yao iko active. So information mingi ndio pata unapata tu kwa msee. Nijo poa. Nijo poa. Ndio wakati tunamalizia. CHAN. Naona tunataka kunyimwa rights.
Tuko na hadi 31st of December. Last season CHAN itaenda Rwanda. Haiko confirmed, but jana Murkomen amesema wata fight till the end.
Okay.
But mi niko ready to lose CHAN. But tufanye vitu fiti kuliko tuharakishe.
Okay. To rush, yeah, that's a good point.
Heri to delay na tuunde study to standard. Ikifika ile time ya AFCON we are ready. But so unapata pia CHAN ni kama huwa inakuwa tu stuff ya kupima, ni litmus paper of how AFCON itakuwa. So ukilose CHAN, chances za wewe kulose AFCON
Onyesha kona.
Trust, tume lose trust kweli.
ziko very very high.
True. Okay, guys, tuiachia place Brian kwa tupe first 11 yake plus subs kwa timu ya NSL. So Brian, let's go.
Yeah, so goalkeeper niko na Bob Cedric, huyo anapiga APS Bomet.
APS.
Kuna left back niko na jamaa anaitwa John Mwenda, huyu ni wa 3KFC.
Okay.
Pale center back kuna some of the best NSL side, but kuna Emmanuel Obala, Fortune Sacco, jamaa anapiga kazi fiti pale.
Oh. Wow. Sure.
Kuna Loni Mdava, Nairobi United,
Wow. That's my boy.
United, yeah.
anapiga kazi nzuri.
Yeah.
On the right hand niko na Cliff Otieno, Nzoia Sugar, one of the best. Amekuwa na Muhoroni Youth last season. Hapo kwa shimo, hapo katikati kuna jamaa anacheza center back Kibra Black Stars, lakini na feel anaweza fanya best as a defensive midfielder.
Katikati. Nje.
Justin Omwanda, captain, kazi poa. Then hapo midfield, central midfielders kuna Hamisi Nyale. Hamisi Nyale anapiga Mombasa United.
Okay.
Hamisi Nyale anafanya kazi poa sana. Then on the other side, hapo katikati bado kusaidiana na Hamisi Nyale nitaenda na Steve Otieno wa Kisumu All Stars. Kisumu All Stars, jamaa anafanya kazi nzuri sana. Mbele NSL sasa imejaa forwards.
Kama wote.
Imejaa forwards kama wote.
Okay.
Striker mtu tunaweza sema saa hii ako at peak ni wawili. Michael Karamo na Last Year. Mi nitaenda na Patriot, nitaenda na Michael Kisumu All Stars.
Huyo wa Dimba Patriot.
Side yake nichezeshe Kendrick Onzeri, Sam West Black Boots na nimsukumie Evans Kipkemoi PS Bomet.
Okay.
Wang'ang'ane na yeye.
Iko juu. Sawa.
Bench sub Paul Odhiambo, goalkeeper Darajani Gogo.
Okay. Okay.
Kuna Nehemia Onchiri,
Okay.
Sam West, kuna Dennis Ombeva, Vihiga United, Clinton Okoth Otieno, Migori Youth, nitaweka Momanyi, Grievance Momanyi pale Dimba.
Okay. Okay. Okay.
Luanda Villa kuna good team But mambo haijakuwa ikiendelea vizuri, lakini kuna kijana pale anaitwa Clinton Migono.
Nje.
Yes, nitacheza hapo na Clinton Migono.
Sasa hiyo ndio squad
Wow.
Hapo mimi niko fiti na
full. Hiyo hata inaweza enda hata piga hata nini
Hiyo squad inakupigania.
yeah,
African Cup of Nations.
nikiongeza one of the best coaches ya NSL. Jamani, naweza kuambia confidently huyu nikimweka kwa timu yako uko sure na progress. Andre Ongwae.
Wow.
Hiyo kikosi nikipata Andre Ongwae pengine na Alfred Chole, mambo shwari.
Yeah.
Uko smart.
So guys, it has been nice. I've been your host, Omar, my co-host,
Brighton hapo hivi.
now very good guest, Super Fabrizio, Kenya Fabrizio, Brian Odhiambo.
Super. Apewe maua zake.
So we wrap up from there. Please subscribe to our channel, like, share na tuandikie hapo kwa comment unataka guest gani mwingine. Tutakuletea hapa, tutapiga story na yeye na tuandikie maswali unataka tumuulize. Tutamuuliza hapa na you'll get the answers. Eh? So thank you.